Talaka au tumekwepa wajibu wa malezi.
Mungu ni mwema kila wakati.
Akina mama wa Katoliki Jimbo Kuu la Arusha wanafunga safari ya takriban kilomita 112 ndani ya masaa 3 kwa ajili ya kusemezana ndani ya wilaya ya Monduli. Unaweza kujiuliza semezana ni kitu gani? Haya ni mazungumzo ya wanawake wa Katoliki kupitia maombi na sala, majitoleo ya pamoja hasa kiroho na kiimani, na kupata mafundisho mbalimbali kupitia mababa wa kiroho. Leo katika parokia ya Mtakatifu Yuda Tadei Mtoa Mbu ni Semezana Jimbo, na pia wako hapa kuchangia ujenzi wa kanisa la kisasa, na kama ilivyo ada tunalisha ujumbe wa neno la Mungu kupitia mtumishi wake Padre Innocent Bahati.
Ndugu zangu, upendo wa Mungu unajidhihirisha bayana katika Yesu. Agano la Kale ni simulizi juu ya upendo wa Mungu kwa watu wake, na tena ni jibizo hafifu la watu wake. Hata hivyo, Mungu ni mkarimu, Mwenyezi Mungu ni mpole tena ni mvumilivu. Tusingeelewa hili kama Kristo hakuja duniani. Yesu alikuja duniani kwa ujumbe unaoweza kufupishwa katika maneno yafuatayo. Ujumbe wake ni nini? Kwamba Mungu anawapenda. Mungu anawapenda milele. Mungu anawapenda kuliko ukomo na pasipo masharti. Na ndiyo maana leo tunaposherehekea, licha ya kwamba nimesema ya kwamba hatusherekei mwili wa nyama katika ubinadamu wake, bali tunasherehekea moyo ule wa kimungu ambao unaendelea kutuonesha mapendo mbali kabisa akiwa mbinguni, lakini tunaweza tukayaonja yakitenda kazi katika ubinadamu wetu. Swali la muhimu la kujiuliza leo hii, hayo mapendo ambayo tunamiminiwa katika mioyo yetu, ni kwa namna gani tunayaishi mapendo hayo na kuyashuhudia mapendo hayo katika familia zetu, katika jumuiya zetu, katika kanisa na mahali popote ambapo tunajikuta, ambapo tunaalikwa kuwa ni mashuhuda wa upendo wa Mungu. Mtume Paulo anatueleza lengo la sherehe ya leo. Ndugu zangu, ni watu wachache sana wanaoonja upendo wa kina kama Paulo alivyoonja upendo wa Yesu Kristo. Katika somo la pili, Paulo aliwaambia Waefeso matamanio ya moyo wake na sala yake ya kila siku kwamba Waefeso na watu wote, mimi na wewe tukiwamo leo hii, watambue upendo na utajiri wa Kristo usiopimika kwa ajili yao. Paulo anawaalika waupime huo upendo katika mapana, katika urefu, katika kina, waone kama inawezekana. Anafahamu fika ya kwamba haiwezekani, lakini anataka wachimbe mizizi katika Roho Mtakatifu ili waonje upendo huo wa Mungu, upendo usiopimika, upendo usiokuwa na masharti. Mtume Paulo anawataka Wakristo wote wapokee upendo huo wa moyo kwa imani, wakiwa na shina na msingi katika upendo wa Kristo mwenyewe, kama tulivyosikia kitabu cha Waefeso sura ya 3 aya 17. Ndio kusema uhai wao wa Kristo ni lazima upate mizizi katika Kristo.
Na kama uhai wetu una mizizi katika Kristo, neno la Mungu tunalolisikia daima linakuwa kweli ni kwetu ni kweli zinazookoa, linakuwa kwetu ni malezi, lakini pia litatupelekea kwenye mabadiliko tarajiwa, ili tufanane na Kristo, tukamvae Kristo na kumfanya Kristo atende katika maisha yetu, na hivyo watu waweze kushangaa ni jambo gani linalotusukuma, linalotupelekea kutenda yale tunayoyatenda. Imani ya Kristo tunayoona fahari kuisherekea miaka 150 ni imani yenye huka ya kufa kama tusipowekeza kwa watoto wetu, kwa vijana wetu. Ukiangalia vijana na watoto ambao wanashiriki katika maadhimisho ya kanisa, vyama vya kitume, maadhimisho na ibada mbalimbali, siku zile ambazo ni za amri, idadi yao inazidi kupungua. Huenda ninyi wazee bado mnayo ile hamasa au shauku ya kushiriki kwa uaminifu, lakini tujiulize, wale watoto ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu wanaopita katika njia zetu, sisi kama mama, sisi kama walezi, ni kwa kiasi gani tunahakikisha ya kwamba haya mema tunayosherekea, haya mema tunayoona fahari leo hii, tunawaachia kama urithi, hivyo kwamba hata tukiwa upande wa pili katika maisha haya, bado tukiangalia duniani tutafurahia ya kwamba tunao watoto ambao wanaendeleza kazi hiyo njema. Leo hii mambo mengi yanafanyika kwa mtindo ambao si sahihi, si kadiri ya mpango wa Mungu. Wengi hawaoni fahari katika kulisoma na kulitafakari neno la Mungu linalowapatia mwanga. Wengi hawaoni fahari kutumainia huduma za kanisa, na kanisa Katoliki ni tajiri ya kutosha katika huduma zote ambazo ni muhimu. Ni kutokana na hilo, kuna hali ya utupu, kuna hali ya ombwe, na katika mahangaiko hayo tunaona jinsi ambavyo wanaibuka wajasiria dini wa kiimani, watu ambao wanataka kutumia shida za watu katika madhehebu haya, katika viwanja vya mirindimo, ili kuwahadaa na kuendelea kuwapotosha zaidi. Niwaalike akina mama, niwaalike akina baba, kila mmoja atambue nafasi yake na fursa ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia, wajibu ambao unaendana na ubaba, wajibu unaoendana na umama, wa kuhakikisha ya kwamba watoto hawa ambao tumewaleta duniani waonje upendo wa moyo mtakatifu wa Yesu, waonje mapendo ya Mungu, mapendo ya Kiekaristia, waonje kuwa askari hodari wa Yesu Kristo katika nguvu ya Roho Mtakatifu waliyopokea katika kipaimara, wakawe mashuhuda wa imani hiyo, wakaendeleze yale mema ambayo kwayo kwa kweli sisi tunaona fahari katika hilo. Tukifanya hivyo, tutakuwa tunamtukuza Mungu na ustawi wa maisha yetu itaendelea kuimarika. Kama mti unavyorutubishwa na maji, nasi maisha yetu ya kiroho ni lazima yarutubishwe na upendo wa Mungu ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baada ya kung'amua upendo huo wa Kristo, nasi tuwe bomba la kusambaza upendo huo kwa wengine. Upendo wa Mungu watubidisha, upendo wa Mungu kwa jirani na kwa viumbe vyote. Tunakishaonja upendo huo wa Mungu, itakuwa kwetu rahisi kuwaonesha wenzetu upendo huo. Kazi hii njema ambayo ameanzisha Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe akapate kuikamilisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.